Ya mwisho. Bwana kiburi. Unajua mwenyewe. Watu oh, cha mlenda. Hey, tulieni huko.
Heshima sio kuvaa tai uvae na shati bila suruali. Heshima jenga.
Semeni mwanangu, kama tulivyozungumza, nimeshaongea na wazazi wako, baba yako na mama yako, ili twende pale nyumbani kwangu tukamtoe yule kikaragosi ambaye haoni, hasikii, anajifanya king'ang'anizi.
Sawa mama, lakini mwanao atarudi lini kutoka jandoni?
Hachukui muda mrefu, yaani kama sio wiki 2 ni wiki 3 kuanzia leo.
Sawa, ngoja nikawashe moto.
Eh? Kweli?
Kweli.
Hawapendi maendeleo, kazi yao kutokukusema. Ah, kuna muda mimi najiuliza maswali, ningeweza.
Mwanangu Semeni, nadhani unafahamu kila kitu kilichokuleta hapa. Sijui unanielewa vizuri.
Sawa.
Sasa basi, asikubabaishe mtu wa aina yoyote. Hapa ndio nyumbani kwenu. Afu mimi ndio mama yake Kitoi. Yaani hapa jisikie kama nyumbani kule ulikotoka na hapa ni vile vile, sawa?
Sawa.
Ehe. Sasa basi.
Shikamoo. Sasa hivi.
Sasa kama nilivyokuambia, asikubabaishe mbwa huyu mdogo mdogo tu. Yaani muone kama vile kajibu kadogo.
Mama usijali kwa hilo.
Eti eh?
Hawezi kunisumbua.
Uko fiti eh? Pambana mwanangu.
Sawa.
Haya, karibu ndani.
Haya, sana.
Karibu
Ah, kuna muda mimi najiuliza maswali, ningeweza tengana nao tu nikakae mbali, ila tatizo huwezi kujilamba kisogo. Wengi wao walivyo wanapenda ila gubu vikwazo. Binadamu bwana hawana jema, kuishi kwa akili kuwavumilia. Pesa ya lawama kusemana, yote ni changamoto, hivyo tambua. Na mkigombana muweke kando, kimpuzia haina maana kugombana kajutia.
Shemeji, shemeji,
Tunaishi nao japo changamoto.
shemeji, utakuja kupata na ugonjwa wa presha. Mimi sipendi nikuone katika hali hiyo. Utakuja kupata ugonjwa wa presha shemeji, utapata kisukari shemeji. Sipendi kukuona katika hali kama hiyo
Lakini shemeji, hivi anavyonifanyia mama ni sawa? Ameamua kuniletea mke mwenzangu kwenye nyumba, ni sawa shemeji?
shemeji. Kama hujamzoea mama utapata tabu sana, tena utapata shida. Alifanya vitu ambavyo vya ajabu na hakuna asiyemjua. Sisi wenyewe tunamvumilia. Mimi kuna kipindi alikuwa ananitafutia mimi mwanamke wa kuoa, tena huyo dem alimtafuta akawa ananiimbia kabisa mimi, ananiita mchumba, mbona utokei mami we? Namwambia nakuja mimi hapa shemeji. Sasa utasema mimi nimepitia mangapi?
Shemeji, mimi kosa langu nini? Au kosa langu kumpenda Kitoi? Ndio maana anaamua kuninyanyasa kama hivi.
Umeongea vitu ambavyo ni pointi, vitu ambavyo vinaniumiza sana mimi. Wazungu wanasema advantage. Shemeji, ninachokiona kati ya wewe na yule, nyie mnapenda sana hii, yaani hiki ndo ambacho nyie mnakipenda. Mdogo wangu mimi ni hivi kadogodogo. Kuna kipindi walikuwa mtaani wanamuita kadogodogo, kakipita kule kwenye nyasi mpaka uchungulie vizuri ndo ukaone, hivi hivi huwezi kukaona, ni kadogodogo. Ndo maana na wewe unampenda na yule anampenda. Lakini shemeji, mimi nitakuwa mstari wa mbele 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 yao, wanasema popote uendapo nipo.
Shemeji, kwa nini lakini?
Da, wewe hutakiwi kuwa mpole au kuwa shombe shombe. Wewe shemeji, inatakiwa uwe mstari wa mbele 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 yao. Shemeji, naomba unihakikishie kuanzia sasa hivi uwe mkakamavu, jitie moyo wa ujasiri. Mbona mimi mdogo wangu yule alishajitia sana, kwa nini wewe ujitie ujasiri? Na hapo nitaamini kwamba unaweza ukaishi naye kwa staili yoyote, kwa hali yoyote, kwenye shida na kwenye raha, tabu na njaa. Wanakwambia mgaagaa na ukwa hali wali mkavu. Shemeji, naomba unihakikishie hilo.
Kwa ajili ya Kitoi na kwa jinsi ninavyompenda, na kuhakikishia nipo tayari.
Nimekukubali, ni gangster wewe. Wenyewe wanasema wewe ni mkakamavu. Ongera.
Jema kuishi kwa akili, kuwavumilia. Peze ya lawama, kusemana, yote ni changamoto, hivyo tambua. Na mkigombana muweke kando, kimpuzia haina maana kugombana kajutia. Tunaishi nao japo changamoto, tunaishi nao hivyo ndo ilivyo, tunaishi nao japo changamoto, tunaishi nao hivyo ndo ilivyo. Ah, heshima sio kuvaa tai uvae na shati bila suruali. Heshima hujenga kwa akili, utulivu, nidhamu, kutafakari. Pale unapogundua ubaya wema unakuishia, jitahidi kutolipiza ubaya wema kumrudishia. Binadamu bwana hawana jema, kuishi kwa akili, kuwavumilia. Meze ya lawama, kusemana, yote ni changamoto, hivyo tambua. Na mkigombana muweke kando, kimpuzia haina maana kugombana kajutia. Tunaishi nao japo changamoto, tunaishi nao hivyo ndo ilivyo, tunaishi nao japo changamoto, tunaishi nao hivyo ndo ilivyo. Heshima sio kuvaa tai uvae na shati bila suruali. Heshima hujengwa kwa akili.
Kitoi
Shalom. Vipi? Mbona ulali?
Hivi hii hali itaisha lini?
Lakini mpenzi wangu, unafahamu kila kitu kwamba mimi naumwa, bado siko sawa.
Sawa, lakini mume wangu, tambua kuwa na mimi binadamu na hisia, nimechoka mume wangu. Hii hali itaisha lini?
Shalom, nafahamu kila kitu, lakini naomba nivumilie. Unafahamu kwamba daktari amesema kwa sasa hahitaji tena nifanye tendo la ndoa. Hata mimi nimekumisi sana, lakini sina cha kufanya kwa sasa. Naomba univumilie hizi siku chache zilizobakia, na mimi nitapona Na utafurahia mapenzi yako. Shalom, nakupenda sana.
Marafiki ndugu ni leo, lakini hao sio faida. Hawapendi maendeleo, kazi yao kutokukusema.